Watu watano wa familia moja ambao ni wakazi wa kijiji cha Zanka katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma wameuawa na watu wasiojulikana nyumbani kwao. Watu hao waliouawa ni mme, mke, watoto wawili pamoja na mjukuu mmoja, na wote walikuwa wanaishi familia moja. Mdogo wa baba wa familia hiyo, Noah Kapande, amesema kuwa miili hiyo iligunduliwa na watoto waliokwenda kufunga ng'ombe jirani na nyumba hiyo siku ya Jumamosi saa 10 jioni baada ya kusikia harufu. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo amewataka wakazi wa kijiji hicho na ndugu kutoa ushirikiano ili waliofanya kitendo hicho wajulikane na wakamatwe. Nikimnukuu, amesema kuwa hili jambo litakuwa limefanywa na ushirikiano wa watu wa hapa. Hawezi kuja mtu kutoka huko kwenye nyumba ya mtu akaua watu watano asiwe mwenyeji wa hapa, amesema. Ameviagiza vyombo vyote vya ulinzi na usalama na uchunguzi vya mkoa wa Dodoma kuhamia katika kijiji hicho kufanya uchunguzi wa tukio hilo na waone namna ya kushirikiana na wenzao kama italazimika kufanya hivyo. Ni lazima hawa watu wapatikane, ni lazima. Labda wananzaka muwe wanafiki. Naomba wananchi watoe ushirikiano. Hii ni damu ya watu, watajisema tu wenyewe, amesema mkuu wa mkoa huo wa Dodoma Anthony Mtaka. Lakini kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga amesema madaktari wanafanya uchunguzi miili hiyo na baada ya uchunguzi watakuwa na nafasi ya kusema watu hao waliuawa kwa namna gani. Polisi tunaendelea kufanya uchunguzi, tunatarajia tutawapata waliohusika na tukio hilo, lakini kwa sasa bado mapema kusema nani kahusika moja kwa moja na tukio hilo, amesema kamanda huyo. Hiyo ni habari ya kusikitisha kutokea mkoani Dodoma na umeipata kutokea hapa EMTV News. So cha msingi ni wewe kukaa karibu nasi kwenye kurasa zetu za Facebook na Instagram, tupate kwa jina la Erasto Mashauri, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya EMTV News kwa jina la Erasto Mashauri kwa ajili ya habari na matukio yote ya dunia. Mimi ni Erasto Mashauri. I'm out.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.